Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Haji Manara kuwa amemjibu Mange Kimambi pamoja na watu wengine ambao walitarajia kwamba bwana hawa watu labda watakuja kuachana one day, watakuja kutemana siku moja, na wanawaonesha kwamba bwana wao kuachana sio leo, wao kuachana watu msahau, kwa sababu wanapendana kweli kweli. Sasa hapa Haji Manara amekuja na kuposti picha akiwa na Zailisa, alafu anakuja na kusema kwamba vipi wananzengo, mnatupa siku ngapi zaidi? Waganga wenu wanasemaje? Kwani waongo wale, nyie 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 nyie, mganga ni Mungu tu, mitishamba imani. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, kuna shabiki hapa mmoja bwana akajitokeza na kumchana Haji Manara kwamba bwana Haji Manara inavyoonekana ni kwamba anamtesa Zailisa, kwa sababu watu wanasema kwamba Zailisa kipindi anaingia kwa Haji Manara hakuwa na mwili huo ambao yuko nao kwa sasa hivi, yani amekonda, sio kama ambavyo aliingia katika ndoa na Haji Manara. Alikuwa na mwili wake safi, alikuwa na nuru safi, alikuwa na ng'ara safi, lakini kwa sasa hivi amekonda, amepungua sana. Watu wanajiuliza nini shida, au hali ashibi, anateswa nini shida? Haji Manara pia ameweza kuijibu hii comment ya huyu shabiki ambaye anajiita Naushe Enabari. Ana maana sijui jina gani hili, Naushe Enabari. Haya, amekuja na kusema kwamba ndoa njema, ila mdogo wetu anakonda, dada zake wa bonde twamsemea. Anasema kwamba ndoa njema, lakini sasa dada wetu anakonda, mdogo wetu anakonda. Anasema sisi ndugu zake wa bonde twamsemea. Haji Manara amekuja na kumjibu huyu kwa kumwambia kwamba ukinitumia picha moja tu ya mke wangu kawa mnene na kupa milioni 1, wahi faster DM uokote mzigo. So manake Haji Manara anasema akituma picha moja tu ya huyu Zailisa yuko mnene basi atampa 1 million M cash. Anasema tafuta picha unitumie faster DM. So manake Haji Manara anasema huo ni mwili wake toka amekuja katika ndoa alikuwa na mwili huo. Yakaja akasema kwamba nimekoma mie. Yakaja kwamba anamnyonya damu wa usiku kama jini. Yakaja akasema pia kwamba katoka kwenye mfungo unataka akae tu sawa. Yakaja akasema kwamba wanakupa hadi tarehe 20, kwamba wanakupa hadi tarehe 20. Anasema kwamba mwana Yanga mwenzangu. Yakaja akasema kwamba juzi tu Ramadhani ulikuwa unatoa mawaidha. Ramadhani imeisha, mambo ndo kama hayo, unaenda kwenye music, ndo maana hivyo kwamba ndo kama hivyo shemu wetu unamuacha anavaa nusu uchi, ila wewe bwana, kwamba ila wewe unavaa nguo kamili. Anasema du, hii haipendezi Waislamu kukumbushana. So huyu hapa anasema Haji Manara juzi tu hapo alikuwa anatoa mawaidha, lakini leo anaruhusu yeye pamoja na mke wake wanaenda kwenye matamasha ya muziki, mke wake amevaa nusu uchi. Bwana, sasa hapo ukimwangalia hapa Zailisa kavaa nusu uchi wapi jamani? Au mikono hizo kuziacha wazi, lakini ni msanii huyo. So ndio hivyo, sema kwamba juzi tu hapo ulikuwa unatoa mawaidha, alafu leo unamruhusu mke wako anavaa nusu uchi, alafu wewe unavaa vizuri, manake nini? Lakini watu wanalalamika kwamba Haji Manara anamnyonya mke wake anakonda, anazidi kupungua every day. Huyu akaja akasema mimi nawapenda sana, kwa sababu kwamba buga penzini, kwa sababu kwamba this is kraski, kwa sababu kwamba mashallah bonge la mshono le super wife, kwa sababu kwamba Bugatti mashallah unajua kuhudumia mke, kwa sababu kwamba Hamisi Kigwangalla akasema kwamba anasema kwamba dumiaheni dua tu shekhe, ndoa ni ngumu. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba Ramadhani imekwisha, umerudi kuwa changamsha kidogo, wambea wakome. Kwa sababu kwamba sio Zai tu, bali wanawake wote waliokwisha kudeti na wewe, Mwenyezi Mungu aandike majina yao kwa wino wa dhahabu mbinguni kwa kweli. Yakaja akasema pia kwamba amependeza sana, kwa sababu kwamba vipenzi vyangu sijawahi kuwachoka, tunawapenda sana, Allah wajalie kila la heri. Yakaja akasema pia kwamba it's high time nao mwache na mwachane na wananzengo, muishi tu, sie tunawapenda kutosha.
Vya kutosha. Anasema kwamba tunawapenda mno. Yakasema kwamba mitishamba imani tu, kwa sababu kwamba kusimamia ngazi, kwa sababu kwamba penzi paja, penzi kidali, nawapenda sana. Kwa sababu kwamba ila kaka mkubwa unajua kuchagua kwa kweli. Zailisa ni mtu wa maana kabisa. Yakaja akasema penzi kilo 150 watasubiri sana, mmependeza sana, damu ya nguo mnayo. Yakaja akasema pia kwamba kai la watu Eli Bugatti, kwa sababu kwamba kwa hivyo ina kwa kwamba kwa hivyo kwa hiyo unajitabiria upewe siku ngapi? Fyu, acha hizo bwana, tulia sasa, umeshazeeka, hatukupi siku wala nini. Anasema kwamba dumnaye huyo, kwa sababu kwamba ana mimba ashaanza kuficha tumbo. Huyu akaja akasema mashallah. Akasema kwamba shoga yangu ndo ukasahau kabisa kupaka rangi mguu mwingine, akacheka. Akasema kwamba anasemaje, hi boss, na kujulisha boy. Okay. Sasa kwamba kipara kama, akacheka. Yakasema kwamba mashallah, kwa sababu kwamba kiukweli Zailisa amekonda sana, unagubu sana we mkaka au hashibi. Watu wanasema Zailisa amekonda mno. Zailisa amekonda, amekonda sana. Huyo kwa mwingine akaja akasema, huyo hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli mimi nawapenda sana, haijalishi watu wanasema nini. Huyo akaja akasema kwamba malaika wa Mungu wawafunike na mbawa zao, wabaya wasiwaone. Kwa sababu kwamba mbondei atoke huyu, yani mpaka kifo. Anasema hiyo ndiyo asifa ya wabondei, mkiachana hujui kwamba hujui kwamba mkiachana hujui kataka yeye. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba anafanya massage kitaalam. Okay. Yakaza sasa kwamba bosi na mkurugenzi wake, anasema muishi milele bwana. Huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda sana.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.